Ndugu wanahabari, napenda kutoa taarifa kuwa wachezaji wa timu ya KMC FC wana Kino Boys tayari wameshaingia kambini kujiandaa na msimu mpya wa 2022-23 unaokwenda kuanza tarehe 17 ya mwezi wa 8 kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi. Niseme tu kwamba wachezaji ambao wamewasili mpaka sasa hivi ni wale ambao tumewasajili katika msimu huu mpya, lakini pia na wale ambao walibaki kutokana na ripoti ya kocha kwamba wakati alivyokabidhi ripoti kuna baadhi ya wachezaji ambao walipendekezwa kuendelea kubaki kwenye timu na wengine ambao tulitakiwa kuwapa mkono wa kwaheri. Kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia kwenye peji ya timu, tumesha waaga wachezaji takriban 10 ambao ni Hassan Kessy, Hassani Kapalata, Hassani Kabunda, Gianni Mugiraneza, Sudi Dondola, Nickson Kibabage, Ali Ramazani Oviedo na mwingine ni Martin Kigi pamoja na Abasi Shomari. Na kwamba wachezaji hawa tumewaacha baada ya kumaliza mikataba, kwa hiyo tukafanya nao mazungumzo kwamba kama timu haina nia ya kuendelea nao na hivyo kuwapa nafasi ya kwenda kutafuta changamoto nyingine. Hivyo basi kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, tutaanza kutambulisha wachezaji ambao ni maingizo mapya, wachezaji ambao tumewasajili kwa ajili ya kukava hizi nafasi ambazo tumewaacha wachezaji 10. Kitu ambacho nataka ni watoe hofu Watanzania na mashabiki na wapenzi wa timu ya KMC. Kumekuwa na maswali mengi sana kwamba kwa nini KMC imeacha lundo la wachezaji. Unapotaka kujenga timu ni lazima ufanye maamuzi magumu. Kwa hiyo KMC tumeamua kufanya maamuzi magumu kwa sababu tunapaswa kujenga timu imara. Tunapaswa kujenga timu yenye ushindani. Hivyo niwahakikishie tumesajili haswa. Tumesajili wachezaji aina ya VVIP. Hatujasajili wachezaji changanyikeni. Tumesajili wachezaji ambao wanaendana na quality ya ligi yetu. Tumesajili wachezaji ambao wanaendana na quality ya manispaa yetu ya Kinondoni. Tumesajili wachezaji ambao watakwenda kutoa ushindani kwenye ligi na mwisho wa siku kama timu kufikia malengo ya kwenda kumaliza katika nafasi tatu za juu. Ndiyo kipaumbele chetu cha kwanza tulichokuwa tunakiangalia wakati tunapofanya usajili. Kwa hiyo watu hata msiwe na wasiwasi. Muda wowote hivi sasa kaeni katika peji ya timu ya KMC Official. Tunakwenda kutambulisha KVVIP. Tumevunja mikataba ya wachezaji ambao walikuwa nje tulioona kwamba hao wanafaa. Hatujasajili kwa maana mchezaji huyu kaachwa na timu fulani, hapana. Tumeingia kabisa site. Mchezaji huyu tunamtaka, alikuwa na mkataba, hana mkataba, tumeingia tukavunja mkataba wake, tukamsajili kwa ajili ya kuja kucheza KMC. Kwa hiyo niwaambie kwamba tumesajili wachezaji bora, wenye quality, wenye hadhi, na ndio maana tumesema usajili wa VVIP. Asanteni sana.